Ndugu zangu, tunafahamu kuwa kila mwaka wenzetu wa Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi wamekuwa wakifanya makongamano haya, na ndio maana leo tunazungumzia kuwa ni kongamano la sita ambalo litafanyika katika mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, siku ya tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2022 katika ukumbi wa LAPF siku ya Jumatatu ijayo. Kongamano hili litakuwa na mgeni rasmi ambayo ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Tanzania. Ndugu zangu, nitoe wito wa kuwakaribisha wote waalikwa ambao wamealikwa kushiriki katika kongamano hili katika mkoa wa Dodoma. Najua watakuweko wageni wengi ambao watatoka maeneo yote ya nchi ya Tanzania, watakuweko waheshimiwa wakuu wa mikoa, watakuweko waheshimiwa wakuu wa wilaya kwa baadhi wale walioalikwa, lakini pia watakuweko makatibu wakuu wa wizara mbalimbali, manaibu wa katibu wakuu, wakuu wa taasisi za umma, wakuu wa taasisi binafsi, lakini pia kutakuwa na taasisi za fedha na wageni wengi ambao watashiriki katika kongamano hili, hasa wale wanaohusiana na shughuli za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Niwahakikishie wageni wote ambao watakuja katika mkoa wetu wa Dodoma kuwa watakuwa salama na Dodoma iko salama. Wao niwakaribishe sana kwa fursa mbalimbali za kikao hicho, lakini kujua fursa za uwekezaji kama ambavyo tutaweza kuzisikia siku hiyo. Bahati nzuri, kauli mbiu ya kongamano hilo inasema uwezeshaji wananchi katika uwekezaji. Uwezeshaji wananchi katika uwekezaji. Kwa hiyo ni kwamba kongamano linataka lieleze zaidi aidha fursa za uwekezaji zilizopo na namna nzuri ya Watanzania kuweza kujihusisha na mambo ya uwekezaji. Kwa mkoa wa Dodoma pia tumeendelea kuwezesha wananchi kiuchumi katika maeneo mbalimbali ambayo yamefanya wananchi waweze kukua kwenye uchumi wao binafsi, lakini na uchumi aidha wa vikundi na hata serikali pia. Katika kupitia halmashauri zetu tumeweza kuwezesha wananchi kwa kutoa mikopo kupitia ya 10% ambayo inahusu vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ambapo ni zaidi ya shilingi bilioni 2.5 na milioni 29 zimetolewa kwa vikundi 285.
Mimi ningependa niongelee tu mambo gani ambayo yatakuwepo kwenye kongamano lile. Kongamano hili ni muhimu sana kwa sababu ni kongamano pekee ambalo tunakaa kama nchi kujitathmini katika utekelezaji wa sera yetu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hivyo katika kongamano lile kwanza kutakuwa na taarifa ya mwaka ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo imeangalia sera na nguzo zake zote. Taarifa ile imesheheni mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na serikali na nje ya serikali kuhusu uwezeshaji wa Watanzania. Kwa hivyo taarifa ile itazinduliwa na itagaiwa kwa wadau, na baada ya pale wadau ambao hawakuweza kufika kwenye kongamano pia watatumiwa taarifa hiyo. Taarifa hiyo inaeleza utekelezaji wa masuala mbalimbali, masuala ya vijana, masuala ya wanawake, masuala ya mitaji, masuala ya ushiriki wa Watanzania katika miradi ya serikali ya kimkakati, masuala ya ardhi, masuala ya miundombinu ya kiuchumi, jinsi ambavyo Watanzania wamefaidika na wamewezeshwa.
Katika kuchochea local contents, hivi karibuni tunategemea kuzindua kampeni yetu inayolenga kuwawezesha wajasiriamali kutumia fursa zitokanazo na huduma za kibenki. Wananchi wakae tayari kufaidika na fursa hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalize kwa kusema nchi yetu ya Tanzania ina fursa nyingi. Uwekezaji, hivi karibuni tumeshuhudia nchi mbalimbali za kigeni zikitafuta fursa ya kuwekeza nchini kwetu. Hata sisi wa Tanzania tunao uwezo huo. Hivyo naomba nitoe rai kwa Watanzania wenzangu, taasisi nyingine za serikali na zisizo za serikali kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, zinazolenga kukuza uchumi wa nchi kupitia uwekezaji.